Kwa sababu lina utani, kaiongelea mtani wake.
Lakini tena mahakamani utani haupo.
Usilazimishe huko kwanza, tukao unielewe. Sijakataa kama sio kosa. Hivi unanielewa vizuri?
Eh.
Sikukataa kama sio kosa. Ni kosa. Lakini kosa la Ahmed Ally linakuwa rahisi kwa sababu Simba na Yanga wana utani, kwa sababu Ahmed Ally kaizungumzia Yanga na wachezaji wake, kwa sababu tuna utani wa jadi na utani wa nguoni. Nielewe vizuri. Kwa nini Ally Kamwe kesi yake kidogo inaweza ikawa nzito? Na ndio kutaka kuniamini mimi, na ndio maana hata ambao walioanzisha utani kina Haji Manara namuombea msamaha. Kwa sababu Ally Kamwe hakuitania Simba, akamtania kampuni. Nielewe vizuri, nyingine tofauti na Simba. Pale kuna kampuni zinazotofautiana. Pale kuna Simba alafu kuna Sandaland. Sandaland ni mtengeneza jezi, sio Simba. Sandaland utakujua sio Simba, ndio maana anatengeneza mpaka jezi za nini? Za taifa. Kwa hiyo Ally Kamwe hakuitania Simba, akamtania Sandaland personal kitaalamu. Sasa tunarudi kisiasa, kisheria. Kaitania kampuni personal ambaye Yanga haina utani na Sandaland. Yanga ina utani na nani? Na Simba. Unanielewa vizuri bwana nani?
Kwa kesi zipo hazipo?
Ah, wewe bwana wewe si ni kitu gani unielewi mimi hapo? Yaani hata nashangaa sana kuelewa.
Ah,
Mimi kuna kitu lazima unielewe.
mimi nakubaliana na wewe. Lakini nakuuliza kesi zitakuwepo hazipo?
Kesi zipo.
Eh.
Lakini kesi ya Ahmed Ally ni rahisi kuliko ya Ally Kamwe.
Au sio?
Yaani kesi ya Ahmed Ally ni kesi rahisi sana, yani ni kesi rahisi kwa sababu Ahmed Ally alichojisaidia yeye kaiongelea Yanga na wachezaji wake, ambao Yanga na wachezaji wake ni muda mrefu sisi tuna utani. Lakini Ally Kamwe kamuongelea mtu, kamuongelea kampuni personal, na ndio maana hataki na Haji Manara wanamuombea msamaha.
Ah, wewe ongea wewe, ngoja tuone kesi itakapokuwa.
Kesi hapo hamna siasa, mimi najua hizi ni siasa. Kesi hapo hamna, watu watakachangamsha tu kwa kesi hapo hakuna. Lakini kwa Sandaland akiamua kwenda hivi, kesi ipo. Mimi nakwambia ukweli, serious.
Hamna kesi.
Kesi hamna.
Twende sasa kimataifa.
Haya, kimataifa ndege moja.
Ndege moja kivipi?
Ndege moja baba.
Eh?
Ndege moja.
Kwamba
Pipa moja. Tunaenda wapi Algeria? Pipa moja. Kwenye pipa tunakaa wote. Cha.
Simba na Yanga.
Pipa. Alafu hii nyinyi wana Yanga, hii fursa mmeipata msichezee.
Fursa gani? Hebu eleza vizuri basi.
Yanga hii fursa. Tena msije mkaichezea hata siku moja. Ndio nafasi adhimu mmeipata kwenda kufanya vizuri katika hii michuano. Kama hapa mmepoteza, mnapanda na wakongwe na makungwi kwenye michuano. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi ya kuitumia hii fursa kupata technique za kutoboa katika hii michuano. Hii ndege mkipanda ndege moja, Yanga kwenu ni fursa, msije mkaikataa jamani. Mnakaa na wataalamu ambao wanajua kwenye hii michuano tupite vipi, tuende vipi. Acheni robo finali yenu mliocheza ya kwanza full kule, ile mliendaenda tu. Hii full. Hii ndio robo finali baba. Kwa hiyo inatakiwa mkae na Simba vizuri kwenye ndege, muombe ushauri, mpe ushauri. Kwa sababu viongozi wa Simba wanajua tekniki za kupita kwenye michuano, tekniki za ku-improve. Kwa sababu ukweli usiofichika. Yanga usijifananishe na msimu uliopita, eti kwa nini msimu uliopita nilifungwa lakini nikaenda. Msimu uliopita ulifungwa ugenini. Au nakosea Marco?
Ah, tuendelee.
Ah, nijibu akawe na sasa hivi hata hutaki kuenikwa wewe utakuwa Yanga, mimi na wasiwasi na wewe.
Ah, kwani Mandala shida iko wapi? Mimi
Kwani msimu wa Yanga hajafungwa ugenini?
alifungwa.
Usi ugenini?
Eh, kwani lazima mimi nikujibu?
Ndio unielewe nimesema. Hayo wewe uitikie.
Kwani watu hawajui kama Yanga alifungwa?
Unataka uitikie.
Ah, nini? Hebu
Unataka uitikie wewe. Wewe kuna kitu.
Baba eh.
Wewe kuna kitu. Jirani yako kuna kitu anakupa.
Ah, jirani anipa mimi.
Jirani yako.
Umesikia Mandala?
Ally Kamwe unamharibu kijana wangu. Na nimekuuliza swali moja.
Eh.
Huu msimu asijifananishe na msimu uliopita Yanga.
Eh.
Msimu uliopita
Elezea watu vizuri, watu hawajasikia. Watu hawajasikia kuhusiana na ndege moja. Wamesikia ndege moja, ndege moja, hawajajua habari ikoje.
yani Yanga na Simba wanapanda ndege moja kwenda wapi?
Kwenda wapi?
Nchi moja wanacheza Algeria.
Mm.
Mama anatoa ndege hiyo moja.
Mm.
Hiyo ndege wanatakiwa Simba na Yanga wote wapande. Kwa hiyo kuna watu wanatoa maoni tofauti tofauti. Ila kwa mimi upande wangu, kwa sababu mimi ni mtaalamu, alafu mimi pia kocha, alafu najua masuala ya mpira, alafu pia mwanasheria na diploma, alafu na wewe mimi na vitu kibao, nisikilize.
Mm. Hapo mwanasheria. Hapo mshabiki. Hapo shabiki. Hapo surveyor.
Alafu mimi surveyor tena viwanja. Mtu mmoja, nisikilize vizuri. Kitaalamu.
Kwa nini usichanganyikiwe kwa akili zako?
Kitaalamu. Hii ni fursa kwa Yanga walioipata, kwa sababu wanapanda ndege moja na watu ambao hii michuano wanaijua ndani ya makundi wanapitaje, si ndio?
Yanga mechi ya kwanza kafungwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kae na wataalamu waonyeshwe njia za kupita, kwa sababu ni game za kimataifa. Sisi huku mashabiki sawa, lakini kule inawezekana kwenye uongozi wakapeana mbinu, bwana, ndugu yangu naenda kucheza, pita mbinu hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hii ni fursa kwa Yanga, kwa sababu ukubali usikubali, Simba tayari kashaji improve katika hii michuano ndani ya nini ya makundi. Kwa hiyo Simba shakutana na changamoto nyingi kwenye makundi. Yanga hii ndio robo finali yake ya ngapi? Makundi yake ya ngapi? Ya pili klabu bingwa. Ya pili klabu bingwa ndani ya miaka 30. Michuano yake makundi ya pili ndio anaingia Yanga. Kwa hiyo lazima akae na mkongo mwenye uzoefu, apewe mbinu, atakuwa pite huku, pite huku, pite huku. Alafu kocha wa Yanga nani Movigi sijui nani anaitwa?
Ramovic.
Nani?
Ramovic.
Ah, jina baya. Huyu kocha wa Yanga anakutana na fundi Fadlu. Tekniki anapewa sasa. Anaambiwa unatakiwa ucheze. Unajua kuna kitu, hamna timu rahisi kama kufunga kama Yanga, narudia. Yanga timu rahisi sana kuifunga. Kwa hiyo lazima apewe utaalamu kwamba unatakiwa unapocheza na timu kama zile, unatakiwa ucheze electrical football. Unajua mpira huo ugenini, unatakiwa ucheze electrical football. Electrical football unatumia zile adaptation force. Unaelewa? Kuna kitu kinaitwa force. Kuna nini? Kuna force nini inaitwa ile? Mambo ya shule ya
Kwa wengine watakuwa na Yanga ni wakina nani? Wakina Mavambo.
nani? Mavambo anaweza kukaa na Aucho. Bwana, unatakiwa hizi kwenye mechi kama hizi unatakiwa upige battle zile zinaitwa nini? Zinaitwa flexible nini? Flexion force, flexion force.
Mwingine nani anafundisha mwingine?
Flexion force. Charles Ahoua anakaa na Chama anampa mbinu. Chama sikiliza, watakuwa hizi mechi cheze hivi. Japo Chama alikuwa mtaalamu kwenye hizi mechi, kashashuka sasa hivi.
Kwa hiyo Jinchaza mwelekeze Chama, sio Chama mwelekeze Jinchaza.
Chazi wewe hivi wewe Chazi unamfikiria kawaida?
Sio kusema jana hapa kazi mwelewi, mara anaingia mara anatoka.
Nimekwambia hivi Chazi, alafu kuna kitu lazima tukielewe. Kuwa timu bora sio lazima utaperform mechi zote 100%. Na kuwa timu mbovu sio kama zote utapoteza asilimia.
Watu wasema Jinchaza anafunga magoli ya penalti.
Nielewe, narudia hii point.
Penalti.
Nisikize vizuri.
Jinchaza anafunga magoli ya penalti Mandala.
Nisikize mwana wewe mwana Yanga nisikilize.
Jinchazi anafunga magoli ya penalti.
Nisikilize.
Mbona Mandala mimi maneno yangu hutaki kusikiza? Alafu wewe unaanza wewe nisikize. Sema hapo watu wanasema Jinchaza anafunga magoli ya penalti. Kuna magoli yake matano, manne penalti.
Kwani magoli ya penalti sio magoli?
Ndio ueleweza
Ukitaka kujua penalti shida, muulize Aziz Ki. Wewe sasa sema penalti rahisi. Aziz Ki hapo penalti.
hapo mimi
Ngoja, ngoja. Si wanasema penalti rahisi. Charles Ahoua tumempa. Ndio kweli penalti. Kwani Yanga hape penalti wapige?
kwa isingekuwa penalti asingekuwa na magoli manne.
Yanga hapati penalti.
Isingekuwa penalti asingekuwa na magoli matano.
Nakuuliza swali, Yanga hapati penalti. Hajapata penalti na Tabora.
Wamekosa.
Hajapata penalti.
Wamekosa.
Alipewa apige, hajapewa.
Alipewa.
Ilifanywaje? Ilifanywa nini?
Akapata.
Akapata Yanga penalti.
Jinchaza alifunga?
Nakuuliza wao Yanga wanasema magoli ya Charles Ahoua ya penalti. Ukitaka kujua magoli ya penalti yenyewe kazi kufunga. Hajapata Yanga penalti.
Wamepata.
Hajapata Aziz Ki afunge.
Amekosa.
Kwa nini alikuwa Aziz Ki afunge? Ndio alikuwa mfungaji bora msimu ulioisha.
Ndio.
Hajadakiwa penalti yake.
Kadakia.
Angefungwa singesoma goli lile.
Ningetoa.
Sasa lazima uheshimu, yani uheshimu, umheshimu Charles Ahoua.
Mbona umekuwa mkali Mandala?
Anafanya hivi Charles. Charles ananyata hivi. Penalti zake ananyata hivi. Ushaikuona mtu apiga penalti hivi?
Kwa hiyo Jinchaza mfundishe Chama. Ambaye Chama ashaingia robo finali ngapi?
Akae na Chama.
Jinchaza anafunga hata moja.
Wewe Charles akae na afundishwe, apewe elimu.
Wewe bwana
Education, kina education of football.
Simba lia lia garagaza.
Hakuna education football. Hatuwapo education football.
Mwingine nani anafundisha?
Mwingine sasa anatakiwa aitwe Dube, akae na Ateba, akae apewe darasa.
Kwenye ndege moja.
Unataka ufanye hivi hapo hapo kwenye ndege ndo wanasafiri hapo. Ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Yanga itawasaidia sana katika makundi. Yaani Yanga mna fursa ameipata kama hiyo kupanda ndege moja na Simba.
Lakini kuna wengine watasema hivi nao Yanga watafundisha Simba namna gani kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Ubingwa gani? Mimi ligi kuu, mimi mambo ya ligi kuu. Ligi kuu ni ya Simba na ya Yanga. Yaani ligi kuu ni wa Simba na wa Yanga. Sisi competition yetu ipo kimataifa. Hapa Tanzania sisi hatuna competition.
Nani atakuwa kwanza kuleta kombe la ligi ya mabingwa bara?
Simba sio ligi ya mabingwa, kombe la kafu lolote.
Sisi tunataka ligi ya mabingwa bana. Ile kombe tunachukua mwakani.
La shirikisho kwani sio kombe?
Tunafutwa tunasema wanachukua mwakani.
Simba analileta lile kwani ndio lifutwa. Simba analileta afu ndio litafutwa. Yaani tunaandika rekodi, Simba ndio mtu wa kwanza kulileta. Yanga sasa medali.
Watu wanajiuliza hivi Simba hii iliyokuwa inaleta na Bravo ukasema kiwango hakijakuvutia.
Ndio mimi nimekwambiaje? Nisikize nini Michael Mchawi.
Ndio mimi nilikwambiaje? Umeiona Simba? Timu bora yoyote sio muda wote tutacheza mpira 90% au 100%. Kuna muda wanashuka. Kuna muda wanashuka. Nisikilize. Na timu mbovu yoyote sio kila muda itapoteza. Yanga na ubovu wake wote sio kila muda atapoteza, na kama kuna mechi za Namungo zile anashinda. Lakini haitoi uhalisia kwamba Yanga sio mbovu. Nisikilize vizuri. Yanga kwa kushinda mechi na ubovu wake ndio kushinda kwa mechi haitoi uhalisia kwamba Yanga sio mbovu. Yanga mbovu, hata ishinde mechi tatu bado ubovu wake utabaki vile vile. Na Simba na kufungwa huku sare haitoi uhalisia kwamba Simba sio bora. Simba inabaki kwa bora. Kwa hiyo timu ikiwa bora itacheza vibaya na timu ikiwa mbovu itacheza vizuri kuna mechi, si ndio? Kwa hiyo Yanga kushinda ile mechi ya Namungo sio sababu ya kujipa eti oh tumefufuka, hamna lolote. Hamna cha kufufuka ama chochote, bado Yanga mbovu na ina matatizo makubwa. Mmepata elimu. Bosi sasa hizi. Safi bwana, tunafanya interview hapa. Kwa hiyo bado Yanga wana tatizo. Hii fursa walioipata wasiichezee. Yaani chini chonde chonde Yanga fursa ya kupanda ndege moja wasichezee. Hii ni fursa adhimu.
Matokeo yanakuwaje Algeria?
Kama ataitumia vizuri fursa, Yanga anaweza akapata matokeo mazuri. Hata sare. Sisi wa masasa kutuuliza sisi Simba. Sisi huko sisi tushavuka. Sisi tuna technique, kudango leo sisi tuna technique. Umeona juzi tukiona hii timu imetupalia, hii mechi imetupalia. Tuna technique ya kubalance matokeo yetu.